Huku tu hapa kati hapa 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 huku tu.
Ushindi Tunduru lazima. Ushindi Tunduru lazima. Ushindi Tunduru lazima. Ushindi Kidunda lazima. Ushindi Kidunda lazima. Ushindi Kidunda lazima. Hiyo iko wazi. Ricky Mfaransa jina maarufu, ila mimi ndo rais wa machamu mkoa wa Ruvuma. Ukimwona mwingine mdogo wangu na hajalipa ada bado. Tunachokifuata sisi sio kupambana tu. Ushindi namba moja, tuzidi kuzogea renki za mbele, kwa sababu hata masaa kubwa ambao wanaita sasa kwenye mchezo wa boxing Tanzania wameanza chini mpaka sisi tumewaona. Kwa hata sisi unajua nafasi ya pekee kufika hatua kuonekana kwenye vyombo vya habari. Kama nyinyi mmekuja kutusapoti na kuchambua vipaji, basi hii nafasi hawezi kuifanyia tofauti. Lazima tufanye poa, lazima Watanzania wa enjoy. Upande wangu kila nikitembelea kwenye majimu na sehemu za mazoezi, upande wa bondia wangu nako vizuri sana, upande wa pumzi, akili hata sense. Kwa hiyo naamini ushindi ni nje nje. Sio kiona Selemani Kidunda kile nikiingia kwenye akaunti zake nikimfuatilia swali zake zote zina mikanda. Tunachogombana sasa ni mkanda, lazima tuvae mkanda. Na kingine mkongo kama mkongo yake ni muziki. Sisi tunafanya kazi kuzalisha nchi yetu. Ile mistake kama alicheza mwaka jana Katompa kwa Selemani Kidunda, ila alidhamiria, haikuwa kitu cha bahati mbaya, lakini safari hii kazi anao. Na mimi naamini raundi ya pili tu KO tunashinda. Moto alio nao ule haushikiki, ni moto wa gesi. Afu ni gesi ya soda, hatuwezi kupikia chochote.
Kwa jina naitwa Ali Andonga, mwalimu wa boxing Tunduru. Nimewafua vizuri vijana wangu, naamini kabisa tutarudi na ushindi. Naomba tu wana Tunduru tuende tukawasapoti ili turudi na ushindi na wajisikie nao faraja. Hatutowaangusha, lazima wakae. Naamini kabisa watashinda kutokana na jinsi nilivyowafua na pamoja na mazoezi niliyowagea. Lazima tutawashinda, lazima tutawapiga, tuwasongea. Wajiandae kwa kipigo. Serikali pia itusapoti, waje waone tunaenda kupaisha tu wilaya ya Tunduru kwenye huu mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo tunahitaji sana kampani yao na uongozi wote nao uje waone vijana wao tunavyofanya vizuri.
Majina anaitwa Matumla Matumla, mapafu ya farasi. Ninaenda tarehe 30 kwenda kupigana pambano la kimataifa na ndugu yangu Paulo Mavisu kutoka Songea. Nimejiandaa vema na hivyo Paulo Mavisu raundi ya pili tu nitamtoa bila, yani sitaki mambo mengi, raundi ya pili tu nitampoteza kabisa. Kila kitu ulingoni. Maneno mengi waga sina.
Mohamed Omar, kwa hiyo mpinzani wangu, yani raundi ya pili atoboi, hata sekunde yenyewe aichukue, ambia ajipange. Ezra, huyo ni mtu rahisi sana. Kwangu mimi nimefanya mazoezi ya kutosha, kwa hiyo naambia afanye mazoezi ya kutosha na utakuja kuona cha moto. Yaani mchezo mzuri, naye afanye mazoezi, msio mchezo kwa kumbatiana kumbatiana. Mimi nataka tuwe show show, tuonyeshe kama mazoezi tumefanya vizuri, hakuna kukumbatiana, show show, unajua?